Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Masjid Jamaa Bwejuu Zanzibar ulijengwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1996, umekarabatiwa 2025 leo tarehe 5 mwezi wa 9.
Wapongeze sana walionitangulia kuzungumza jambo la msingi muhimu la amani katika nchi yetu. Tunakwenda kwenye uchaguzi, na nchi hii mara zote migongano inatokea kipindi cha uchaguzi, na sasa hivi tunaelekea uchaguzi, maneno yashaanza. Si nia yangu kuzungumza habari za maneno yanayosemwa hapa, lakini nia yangu ni kuambia wananchi tuwe na hadhari. Ukipoteza amani ushapoteza mengine yote. Hatutaki tufike huko. Tunataka amani, tunataka usalama, tunataka utulivu katika nchi yetu, ili tuweze kufanya mambo ya maendeleo, ili tuweze kuishi maisha yetu, ili tuweze kufanya ibada zetu kwa raha kabisa. Na kuipoteza, kama alivyosema shekhe hapa, mwanzo wake ni maneno. Tuwe makini, tuwe makini na watu wanaoshajiisha uvunjifu wa amani, kwamba sasa watu wataswali katika mazingira mazuri kama haya. Wajibu wetu sisi sasa, maana wafadhili na wananchi washachangia, tumeshafika hapa. Wajibu wa waumini ni kuhakikisha msikiti unabaki katika hali hii kwa miaka mingi ijayo. Msikiti unahitaji huduma, huduma kadha wa kadha. Kuna umeme utatumika hapa, kuna maji yanahitaji kulipiwa, kuna usafi, kuna kurejesha rangi, kuna mafeni haya. Lakini si hilo tu, kuna wahudumu, kuna maimamu, kuna waalimu na kuna wasafishaji. Wote hawa wanahitaji kuishi. Imamu atakayekuwa hapa akasalisha mara 5 kwa siku hatakuwa na muda wa kwenda kufanya jingine. Tumwezeshe kuishi. Na hili nalisema kwa misikiti yote, maana tunadhani kwamba labda uimamu au ualimu wa madrasa ni kujitolea kwa ajili ya Mungu. Naam, ni kujitolea kwa ajili ya Mungu, lakini kunatakiwa nao waweze kuishi. Kwa hivyo tuwawezeshe kuishi.
Ambao maulama hao ni warithi wa mitume, na wao wamepewa ilhamu na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaweza kutuambia maneno mbalimbali juu ya masuala ya kutahadharisha jamii nzima na umma kwa ujumla, watahadhari sana na kufanya mambo ambayo yatapelekea kuharibu amani na utulivu katika maisha yao ya kila siku. Miongoni mwa mambo hayo wakasema maulama ya kwamba mmoja katika hao Imam Ahmad bin Abdul Halim Al-Harrani Ibn Taymiyyah alisema ya kwamba mmoja katika hayo akasema ya kwamba wa'lamu rahimakumullah, fahamuni Mwenyezi Mungu akupe rehema yake, kwamba yajibu an yu'rafa, inalazimika kufahamika kwa watu wote ya kwamba inna wilayata amri nasi, hakika kutawalia, kusimamia na kuongoza mambo ya watu, kwa maana aliyepewa mamlaka ya kuongoza mambo ya watu, kufanya hivyo min a'dhami wajibati din, ni katika moja miongoni mwa mambo ya wajibu mno katika dini, kwa maana kuwepo mtu ambaye anaongoza wengine na wengine kuwa ni watiifu kwake. Kisha akasema bali jambo hilo ni katika wajibu wa dini, bal la qiyama lidini illa biha, bali hakuna kusimama dini ikasimama imara isipokuwa kwa kuwepo viongozi wanaotuongoza sisi tukawa katika kufuata maelekezo yao.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.